Oscar, umenifanyia kitu kikubwa sana. Nimefurahi sana na wala hata siamini.
Ndio hivyo mpenzi wangu. Hizo ni fomu za walimu. Nilienda mjini kukuchukulia na nimeshazilipia tayari. Kilichobaki tu ni wewe kuzijaza.
Ah, sitozijaza saa hizi. Nitazijaza kwa wakati wangu, maana nina furaha iliyopitiliza.
Margaret mpenzi wangu, mimi nimeshaanza kuwekeza kwenye baskeli Tetere Ndege Mnana namba 2. Tafadhali usiniangushe.
Siwezi kukuangusha mpenzi wangu. Kama basikeli Tetere Ndege Mnana namba 1 ilivyokupa faida, na mimi siku moja nitakupa faida.
Asante. Asante sana mpenzi wangu. Nakuamini.
Da, yaani siamini. Kama naota vile.
Hii nini sasa?
Uone
Hii fomu ni ya kwako au umemchukulia mtu?
ya kwangu.
Hivi una akili timamu kweli?
Yaani nina akili mpaka nakwenda kuziongeza.
Yaani ukubwa wako wote wewe unachukua fomu ya kusomea ualimu. Wakati wenzako wanachukua fomu za kwenda kusomea biashara, unachukua fomu kwenda kusomea ualimu.
Alafu unajua unanitukana matusi haya. Hayo matusi haya. Mimi sijakulazimisha unilipie. Tumezungumza tukakubaliana ukanilipia. Sasa kama wanaamua kunichoka wewe niambie tu bwana. Bwana mimi nimekuchoka, ondoka. I should have to go.
Sikiliza nikwambie, nilikupa pesa kwa ajili ya kufanya biashara. Sikukupa pesa kwa ajili ya kwenda kusomea ualimu. Umenielewa? Sasa shika upuuzi wako.
Jamani.
Na unielewe kwa makini. Nilikupa pesa kwa ajili ya biashara, sio uchafu chafu wako.
Mimi kwa kweli nashangaa. Kama mtu kuwa na umri mkubwa usisome ndio ushangaliwe, basi maprofesa wangewashangaa. Wana miaka 45, 50, 60, lakini bado anatafuta elimu. Mimi na uzee gani nishindwe kwenda kusoma? Eh? We endelea tu na huo ubabe wako huo. Huo ubabe wako huo, wewe tumia nafasi vibaya tu. Lakini kuna siku atakuja kutokea watu ambao watakuja kuitumia nafasi vizuri, utajuta umi. Umi utajuta. And I promise, hii inakuahidi. Endelea kuwa mkorofi tu. Unashindwa kukaa kuongea na mwanaume pole pole. Wewe mtu akushout tu. Hey, hey, hey. Nje kuna moto, ndani pia kuna moto. What is this? I say wewe. I say wewe. Wewe. Hey.
Mama.
Poa. Hivi Oscar, huoni aibu?
Aibu ya nini?
Bombani wewe, kisimani wewe, kila siku tu kujichanganya na wanawake.
Nyumbani kule simaji amekatika, nikaamua nije kisimani.
Hivi utumwa huu mpaka lini wa kumtumikia Margaret?
Mpaka siku nitakayokuja kumuoa.
Hivi unafikiri nani asiyejua kuwa Margaret anaenda kusomea ualimu miaka 2? Alafu gharama unatoa wewe?
Hayakuhusu, Roda, hayakuhusu.
Haya niuswe.
Asante sana. Hivi hapa ndio nyumbani kwa Oscar?
Eh, hapa ndo nyumbani.
Ina maana ka Oscar kajenga?
Hapana, kapanga.
Ila kapanga nyumba nzima ambayo ina vyumba vitatu, sebule na jiko.
Mnungu amjalie yuno mwana mizimu yakwa isena nini usegone pepa. Yakofi kwa matuli mpaka mlalo.
Ina maana na lile duka ni lake.
Lile duka lake isipokuwa leo tumepanga.
Eti Deo aliniambia nikija kwenye harusi atanifungulia duka.
Inawezekana kwa sababu pesa ipo.
Vipi kuhusu harusi?
Harusi inaweza kusema imeotambaa.
Imeutambawa? Kwa nini?
Mchumba wake Oscar anaenda kusoma chuo cha walimu miaka miwili. Mpaka amalize kusoma ndo aje kuoana.
Utate mame, mwanangu zaumia. Wandele kambi wasoku hewa nakaya mandele yatememile manene wempamba tele. Agwa mandele ya momzi. Yasamdia hea yatetimka. Mwanangu Eliza, tutafanyaje?
Yaani shangazi, mimi ndio nimechoka kabisa. Maana tumeshatoka Lushoto.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo kaka Deo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Deo, huyu ni nani?
Huyu ni Neema, mtoto wake Margaret, mchumba wake Oscar.
Utate mame nani? Yaani mwanangu Oscar kasolambia na mwana namne. Katika mila na desturi kwetu hiyo mwiko kabisa. Onge kwa kaguhe mwana mwala lete mnyumba.
Ina maana kaka Oscar amezaa na huyo mchumba wake?
Hapana, Margaret kazaa mwanaume mwingine kabla ya kaka Oscar.
Hata kama. Yaani huyu mwanazaga kabisa. Yaani yabidi akaguhe mwali kabisa kigoli. Akakazana kagoli kajimana mleo. Ye toka udodo wako mfa konga kuguha mvyele. Onge kwa kuhe mwana mwali kabisa tombo dichimale. Ah, kwetu hiyo mila haikuli kabisa. Onge kwa kwa kanta miti. Sio hivyo?
Neema, nenda kubadilisha nguo, chakula iko tayari, ukimaliza ulale. Shangazi, mimi naomba nionyesheni vyumba mpumzike, akirudi Oscar mtaongea naye wenyewe.
Sawa.
Elizabeth, mbona naona kama una hasira alafu mpaka sasa hivi hamjalala?
Jalalaje? Watu tumetoka Lushoto kwa ajili ya harusi yako, alafu tunakuta mambo tofauti.
Ni kweli dada, mambo yako tofauti kwa sababu yalitokea ghafla alafu nikashindwa kutoa taarifa.
Umeshindwa kutoa taarifa wapi wewe? Kaka Oscar umezugwa. Umezugwa. Ulifikia tujui taarifa zako? Tunajua kila kitu kwamba wewe umelea mimba hadi mtoto Neema amekuwa, wakati mtoto sio wa kwako. Hivi una akili kweli kakaangu? Eh? Unaacha kutusaidia sisi ndugu zako, unamsaidia huyu mwanamke. Na nasikia ameshamaliza form 4, unataka kumpeleka ualimu. Kweli? Kaka Oscar, mwanamke sio ndugu yako.
Oscar, mimi siwezi kuvumilia matusi haya. Nipo ndani.
Mwache aende. Kwanza nilivyokuwa simpendi. Kaka Oscar, huyu sio mwanamke wa kuoa. Tafuta mwanamke wa kuoa. Kwanza hakufai.
Hivi dada Elizabeth, wewe unapenda kuingilia maisha yangu ya mahusiano. Mbona mimi siingilia ya kwako?
Mimi nakwambia mambo ya maana, unashindwa kunisikiliza mimi ndugu yako. Kwa heri.
Mage mpenzi wangu, huna sababu ya kunikasirikia. Yule ni dada yangu, na kama unavyojua jamii za Kiafrika, mawifi ana midomo sana.
Huna lolote Oscar. Inaonekana huo ni msimamo wa familia nzima.
Hapana Margaret, dada yangu Elizabeth ni mkorofi sana, hakuna simjua.
Hii ndio sijaolewa. Napata manyanyaso kiasi hiki. Na nikiolewa je?
Usijali mpenzi, nitakulinda.
Sasa kama unataka kunilinda, kesho asubuhi mapema wape nauli warudi kijijini.
Hakuna shida mpenzi wangu.
Na yule ni shangazi yako kweli?
Ni kweli kabisa, yule ni shangazi yangu. Amezaliwa tumbo moja na babangu mzazi.
Mimi sijui namuonaje. Namuona kama mwanga.
Kwa nini nasema hivyo mpenzi wangu?
Nikiangalia macho yake tu, naona kama kuna kitu anakificha.
Mimi sijui.
Basi tumemaliza. Kesho asubuhi wape nauli waondoke zao.
Hakuna shida mpenzi.
Oscar, sasa unawaza nini?
Siwezi kitu.
Basi njoo.
Kweli wifi?
Hivi mwanangu, katika kuja kwetu ndio tumeleta matatizo. Basi samahani.
Shikamoo.
Umechelewa mama. Hivi hujaolewa unafanya visa kama hivyo. Je, ukiolewa atakuja ndugu wa Oscar kweli hapa?
Niliyajua mama, ndio maana sikukusalimia. Najua mwanao atakuwa kashakulisha maneno kibao kwa chumbani.
Umeona shangazi? Huyu ndo mwanamke alomchagua Oscar. Maneno niliyokuwa nakwambia chumbani umesikia mwenyewe kwa masikio yako.
Tate mame. Yaani mizimu ya isena nile igone mpea kwa Oscar. Mvyele kenkira mwe nyumba hanati kufungwa ndoa. Jeuli jeuli hakuheshimu nile vyala wala maifize. Hivyo kweli ndugu mwanangu ambaye chedu ndugu naweze mno mwe nyumba ili nyumba ino hekalika.
Samahani sana mama, na kuheshimu. Kila mtu ana lugha yake hapa. Hivyo unavyoongea mimi sikuelewi, unaweza ukawa hata unanitukana.
Usimfokee shangazi yangu. Nitakubutua.
Ndio kaka. Ah, nipo njiani naelekea dukani. Kwa hiyo wewe njoo nao tu mzigo nikupe hela. Sasa una wasiwasi gani? Wewe cha msingi mzigo ufike. Leta mzigo nikupe hela. Ah, okay, poa, basi poa, baadaye. Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu. Jana ulirudi usiku sana. Manake hatukuweza kuonana mwanangu.
Ni kweli shangazi, nilibana kidogo na biashara zangu. Sasa shangazi, swala la harusi hapa halipo tena, kwa Sababu mchumba wangu Margaret anaenda kusoma chuo cha ualimu miaka 2. Atakapomaliza masomo yake nitawaita tena ili tuweze kushiriki swala la harusi kwa pamoja. Samahanini sana.
Shangazi, kama nilivyokuambia, pesa za masomo anatoa mwanao.
Ni kweli natoa mimi shangazi, kwa sababu Margaret ni mchumba wangu, kwa hiyo sina sababu ya kutokufanya hivyo. Kwa hiyo ngoja niwapatie nauli ili muweze ku.
Hapana mwanangu, pesa yetu tunayo. Tutarudi na pesa yetu kama tulivyokuja na pesa yetu. Etate mame, hebu muokoe uno mwana. Mizimu yako isena nine. Igone mpeo ine ndoa idumu. Maana mvele yakungani uno. Mizimu yako fikwa matuli kwa upande wa ise. Imgonele. Mizimu yako nine ya uko sambani milimani yose mgonele. Maana kila chikalonga mvele yuno. Basi chambe ndoa ino ibariki aishi na huyo mkazi wakunga.
Kaka Oscar, vipi kuhusu mradi wa duka?
Hapana, sasa hivi sina pesa kwa sababu akiba yangu yote nampatia mchumba wangu Margaret aweze kwenda kuanza masomo.
Kaka Oscar, asante sana. Asante sana kwa ahadi zako za uongo.
Yaani katika siku za
Yule mwanamke Margaret nilikuwa sahihi kabisa kumchagua. Yule mwanamke ni mtaji.
Kwa nini unasema hivyo rafiki yangu Oscar?
Margaret anapenda kusoma kuliko maelezo. Hiki si kipindi cha likizo. Ameamua kubaki chuoni aendelee kujisomea.
Oscar, Oscar rafiki yangu, hizo sio dalili njema hata kidogo.
Sio dalili njema, una maana gani?
Kipindi cha likizo wenzake wanarudi nyumbani, yeye anabaki chuoni. Kuna dalili gani? Usituke hapo.
Nishtuke nini? Margaret ni mchumba wangu, hakuna asiyelijua hilo. Na huaga mara kwa mara namtumia pesa za matumizi. Halo? Safi, niambie mpenzi wangu Margaret. Hiyo haina tatizo, subiri tu na kufanyia mchakato sasa hivi, sijali. Mambo mengine vipi lakini naendeleaje na masomo? Hapo dakika 5, sijali, dakika 5, dakika 5. Huyu huwa hatajwi rafiki yangu.
Nani, Margaret?
Sasa nani mwingine rafiki yangu? Ndio mwenyewe Margaret, tetere wangu ndege mnana. Anataka nimtumie pesa za matumizi. Ndugu wangu Deo, hii nimekukamata leo.
Umenikamata, umenibahatisha. Sema safari hii nakuchukua na kuachia manyoya.
Wewe kuruchuka tu lakini usiache manyoya. Maana yake ukiacha manyoya ujue mnyama ndo kaliwa hiyo.
Dukani.
Habari yako Roda?
Nzuri, dukani.
Ya, tunakusikiza.
Mbona sielewi? Huu muda wa kazi nyewe mnacheza draft. Wewe Oscar, Sinaongea naye.
Ndio maana ya kuambia nakusikiliza.
Kuna mafuta ya kula?
Chakula mesha.
Sukari?
Sukari ndio imefuatwa.
Mchele je? Sasa nyie mbona siwaelewi? Maana kila anachoulizia hakuna. Au mnauza hakuna?
Tafadhali Roda. Hapa umekuja kununua, umekuja kukejeli hapa.
Hapa nimekuja kununua. Maana kila niulizacho naambiwa hakuna. Sasa nifanyeje? Maana siwaelewi, naona mpo mpo tu. Oscar. Babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa. Umefilisi duka kwa sababu ya mwanamke? Nakuonea huruma sana. Mbona kila kitu hakuna? Au niuzie ni mzani? Maana sigara mimi situmii. Oscar. Usione aibu, funga duka. Sasa hapo unakaa kufanya nini? Oscar. Au subiri niwasaidie kufunga.
Mwanamke nuksi sana huyu.
Lakini anachokiongea Roda ni kweli kaka. Mimi nilikuwa naona bora tufunge duka turudi kijijini Ushoto.
Usio tunaenda kufanyaje?
Tukaanza hata mtaji wa kuuza matunda ya Sambia. Yale pale yanahitaji mtaji mkubwa kivile. Tutajipanga kama tunajua kama kurudi tena huku au tuendelee na maisha yetu huko huko.
Wewe ulikuwa unajua una akili kumbe bwege. Mambo. Mambo.
Poa.
Vipi, panda nikupeleke.
Aka sitaki kuona basikeli yako ndege mnana.
Wewe unaona wivu au?
Ndio naona wivu. Kwa nini nasijua TETERE ndege mnana ni mchumba wako Margaret?
Vipi unatoka?
Nitokea kanisani kuna viti vangu nilikuwa nimeenda kufuatilia.
Aha, kwa hiyo ulishamaliza masomo yako ya usista ulikuwa unasomea.
Nimemaliza.
Hongera.
Asante. Vipi kuhusu Margaret?
Ah, Margaret naye ameshamaliza japokuwa bado hajarudi.
Alafu nimesikia ndani ya miaka miwili yote amerudi likizo mara mbili tu.
Walimwengu bwana. Ni kweli, unajua Margaret anapenda sana shule, sio kama nyinyi. Ndio maana Margaret alifaulu, alipata daraja la 4, nyinyi mkaanguka wote.
Ah, Oscar. Ndani ya miaka miwili yote Margaret amepotea mtoto wake, alafu hana tamu na mtoto. Sijui lakini.
Basi poa, jioni njema.
Haya, nawe pia.
Oscar matatizo makubwa sana. Mzee mwenye nyumba kamfukuza. Kwa sababu kodi ya nyumba muda mrefu sana hajamlipa na vitu vyote kamchukua. Na sasa hivi anapokuishi
Kwa hiyo tunamsaidiaje?
kwa sababu unasema kukaa. Hebu naomba mstiri kwa muda wa siku mbili tatu.
Kwangu mimi hilo halina shaka, kwa sababu Oscar ni mtu wetu, kipindi yuko vizuri hata mimi alinisaidia.
Mimi nashukuru kama ulitambua hilo kwa sababu hata mimi mwenyewe Oscar kanisaidia sana nilipokuwa na matatizo yangu. Unajua hamabuga haya maisha tu rafiki yangu. Leo kwangu, kesho kwako.
Haina shaka. Oscar rafiki yangu, unajua mimi nilivyokubalia tuje kuishi hapa, sikutegemea kama ungekuja na mtoto.
Ni kweli kaka. Lakini ujue wakati Margaret anaondoka kwenda chuoni, aliniachia huyu mtoto. Kwa hiyo sasa kaka, mimi ningefanyaje? Ningemwacha wapi?
Oscar, hapa tunalala geto. Tuje kulala na mtoto kama huyu, huoni kama tumtendee haki?
Ni kweli nitakuwa simtendei haki, lakini ujue kaka, nimechanganyikiwa. Mimi hata sielewi nifanye nini kaka. Naombeni mnishauri hata kwa mawazo.
Oscar, mimi ningekushauri mtoto umrudishe kwa babu yake. Mbona maisha yao ni mazuri tu. Kwa nini unajitesa Oscar?
Mume wangu, hivi unajua kama Oscar kafilisika kabisa?
Oscar amefilisika na hakuna mtu asiyejua.
Namuonea huruma sana kijana wa watu.
Acha unafiki mke wangu. Wewe si ndio ulikuwa unashabikia masuala haya? Kijana watu amewekeza nguvu zake kwa kumsomesha binti yako, hatimaye sasa hivi hajulikani alipo, kama yuko chuoni au yuko wapi.
Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu, hujambo?
Jambo. Shikamoo babu.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Wewe umekuja lini hapa? Umekuja lini? Umekuwa bubu? Sina kuuliza wewe. Yaani mke wangu, kuna mambo yanatendeka humu ndani ambayo mimi siyafahamu, si ndio?
Mjukuu wangu nenda ukaoge upige na mswaki, sawa? Mume wangu, Neema kaitwa jana jioni na Oscar. Na wewe umerudi usiku sana, kwa hiyo nikashindwa kukueleza. Kingine, hali ya Oscar kwa sasa unaifahamu. Ana maisha magumu sana. Asingeweza kukaa na huyu mtoto kumlea, ikiwa yeye mwenyewe hela yake ya kula inampiga chenga. Karibu. Karibu baba.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu Oscar.
Asante. Baba, unajua mimi sasa hivi maisha yamenipiga. Siko vizuri kabisa kiuchumi. Ndio maana nikaona nimrudishe Neema nyumbani.
Swala la kumrudisha Neema hapa nyumbani halina matatizo. Ila usijibweteke. Kumbuka huu mzigo ni wako. Ukijibweteka na kurudishia. Sawa?
Asante baba. Pia ningependa kufahamu kama nyinyi mna mawasiliano na Margaret, kwa sababu mimi nikimpigia simu simpati.
Oscar mwanangu, hata sisi hatumpati Margaret kwenye simu. Mpaka sasa hatujui nini kinaendelea.
Yaani nimechanganyikiwa kabisa baba, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba Margaret ndo tetere wangu, ndo ndege wangu mnara, ndo msingi wangu wa pili baada ya msingi wa kwanza kufilisika. Baba, niliwekeza kila kitu kwake.
Pole sana Oscar. Ni kweli umewekeza kwa Margaret. Lakini nasikitika, nahisi kwamba umewekeza mahala ambapo si sahihi, kwa sababu umewekeza katika kichwa cha mtu mwingine, na sidhani kama mtaji huo unaweza ukauchukua kama mwenyewe hatakuwa tayari.
Mimi siamini kwamba kweli Margaret anaweza akanigeuka, lakini kama atakuwa amenigeuka kweli nitakuwa nimekwisha. Asubuhi njema.
Tetere ndege mnana, kwisha habari yake.
Oscar, mambo?
Roda, sitaki utani wako. Umekuja kufuata nini hapa?
Utani tena? Si nimekuja kununua bidhaa Oscar jamani.
Kwani uone kwamba duka limefungwa?
Sasa si ndio nifungulie jamani niingie ninunue.
Si ndio ulichokuwa unataka hicho? Kila siku fungeni duka, fungeni duka, fungeni duka, fungeni duka. Tumefunga sasa. Si ndio ulichokuwa unataka? Tumefunga.
Sikia Oscar. Mimi sijaijia hilo. Nilichoijia mimi. Ndege wako mnana amerudi, Mage.
Eh?
Unashangaa?
Unasema?
Ndege mnana wako amerudi.
Wewe mwana wapi?
Nimemwona kituo cha basi.
Ruda, acha utani bwana.
Mimi nikutanie Oscar.
Tetere we.
Hey, we Oscar, Oscar, Oscar. Mungu. Oscar ndo kawa hivi.
Kweli mapenzi mabaya.
Odi. Odi. Mamdogo. Mamdogo.
Oscar. Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante mama. Mimi hata sikai. Vipi Mage yuko wapi?
Mwanangu, Mage si bado yuko chuo?
Kuna mtu kaniambia nimemuona kituoni.
Mimi mbona sina taarifa hizo?
Unajua mama mdogo, mimi sasa hivi ni mfisi. Duka langu nimelifunga huu mwezi wa tatu. Na Margaret ndo mkombozi wangu. Lakini cha ajabu nikimpigia simu simpati.
Pole sana.
Karibu.
Asante.
Mama huyu.
Mdogo.
Karibu mwanangu.
Asante.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Karibu Mr. J.
Bibi yako.
Salama, karibu.
Habari yako?
Mwanangu.
Shikamoo mdogo.
Marahaba za huko mama.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Mama mdogo, huyu ni mwalimu mwenzangu, anaitwa Jeremia. Na tunapenda kumuita Mr. J.
Nashukuru kufahamu sana mama mdogo.
Na mimi pia karibu sana.
Asante.
Na huyu hapa ni Oscar.
Oh, habari yako Oscar?
Baba mdogo yuko wapi?
Babako mdogo namjua vizuri. Na muda kama huu na hizo pombe zake hayupo.
Basi sisi hatuna muda. Lengo la kumleta mwalimu Jeremia hapa, nataka kufahamu mahali anapoishi. Hivyo hatafikia hapa, atafikia hotelini. Basi ngoja nipeleke.
Sawa.
Unajua kuniambia kwamba kuna mtu yuko nyumbani na unamuogopa, nikafikiri nitaona mtu wa maana, lakini mwisho wake nimekuja kuona kituko.
Unamaanisha nini Mr. Jerry?
Hebu jiangalie wewe unavyoonekana, alafu mtizame yule anavyoonekana. Ni vitu viwili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Unajua sisi wanaume tunapoonyeshwa wanaume wenzetu kidogo huwa roho inaruka, inapepea. Lakini mimi nilipomuona yule, nimeona kawaida kabisa. Yaani hata sikustuka. Sikustuka kabisa. Na nashangaa sijui kwa nini unaniambia unamuogopa.
Lazima nimuogope Mr. J kwa sababu Oscar ni mchumba wangu.
Alitoa mahari.
Ndiyo mahali alimtolea.
Alitoa kiasi gani?
Alipangiwa 600,000 lakini akatoa 300,000.
Hilo ndo kosa. Kaambiwa mahari 600,000, katoa 300,000. Unajua ingekuwa ni mimi ningetoa 1,200,000. Hii hata wakwe zangu wangeona kwamba huyu mtu anaheshimu taratibu. Sasa yeye kaambiwa mahari 600,000, katoa 300,000. Wapi na wapi? Mchovu huyu. Ana maana. Alitakiwa aonyeshe thamani yako. Hebu angalia, mwanamke mweupe kama wewe, weupe huu, sio wa mkopo, original. Weupe original huu. Anauchezea chezea tu, huu anaufanya fanyia masiara. Sasa huoni kama ingekuchukua wewe ingekugeuza mwekundu ukawa hata mweusi, ukachakaa?
Ni kweli Mr. Jerry unachokisema. Mimi nipo pamoja na wewe. Sasa unafikiri tutafanyaje? Na Oscar ni mchumba wangu.
Safi sana. Na mimi nitaandika barua. Na mimi nitakuwa mchumba kama Oscar. Oscar naye si mchumba. Sasa baada ya sisi kuwa wachumba, utapima Oscar ama mimi mwalimu mwenzako ambaye tumekaa wote chuo, tumeishi muda mrefu, tumediskasi masomo pamoja, tumesomana tabia, tumebadilishana mawazo mengi mengi, tumeshirikiana kiasi kikubwa mpaka wewe umefikia kuwa mwalimu mwenye daraja zuri tu. Kwa hiyo utapima mwenyewe. Ukiamua kujiweka kwa Oscar uniangushe mimi, hiyo ni hali yako. Ukiamua kukaa na Oscar au kae na mimi, nitaheshimu maamuzi yako. Sina cha kusema.
Wala usijali Mwalimu Jerry. Mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu wewe una elimu na mimi pia nina elimu. Alafu pia tunaendana.
Hata tukitoka watu wakituona wanasema kweli yule ni mtu na mpenzi wake, kwa sababu tunaendana.
That's good. Katika siku ambazo umeongea vitu vizuri katika maisha yangu mimi na wewe ni leo. Cheers. Mhudumu? Mhudumu? Njoo tafadhali. Tuongeze mbili mbili. Vipi, mbona umekuja mtu mwingine?
Yule ametoka, nipo mimi, usijali.
Sasa mtakuja kunichanganya kwenye hizi bili hizi.
Hapana, ameniachia kila kitu.
Well, mletee mbili na mimi niongeze mbili, alafu utakata kwenye bili yangu.
Za baridi za moto.
Za baridi.
Okay.
Ai, wakati mwingine huwa nasema unajua mume na mke ni mipango ya Mungu. Hivi vitu huwezi kuviforce. Sasa kama umepangwa ni wangu, hata kama uende kwa waganga ufanyaje, urukeruke, utakuwa wangu tu.
Oscar, karibu.
Asante mama.
Za saizi.
Nzuri.
Oscar mwanangu, hii ni mara ya tano siku ya sita. Kila ukija nakupa jibu lile lile. Kwani hutaki kunielewa mwanangu?
Sio kwamba sitaki kukuelewa mama. Tatizo nina shida na mchumba wangu Margaret.
Margaret toka ameondoka siku zile hapa na ule mwalimu mwenzie hajarudi mpaka leo. Na hata simu, namba za simu hajatuachia. Si umeona alivyoondoka haraka haraka?
Siamini kwamba kweli Margaret anaweza kunifanyia hivi.
Najua tangu siku ile ulipogombana na shemeji kwa ajili ya kuchelewa kurudi nyumbani, leo mapema unajibu.
Sina hata jipya. Karibu.
Asante, naona mna kikao cha dharura, ngoja niwaache nikapumzike.
Hatuna hata kikao hapa.
Ila
Oscar alikuja kumuulizia mchumba wake Margaret.
Oscar, huyo Mage mimi tangu amerudi sijamtia machoni hapa. Nasikia tu amerudi, amerudi. Mimi nikajua yuko kwako.
Ni kweli baba, Margaret amerudi. Nimemwona kwa macho yangu. Lakini Margaret huyu sio Margaret yule tetere wangu ndege mnana. Margaret amebadilika sana.
Hao ndio wanawake, lazima abadilike. Labda nikuulize swali moja. Wewe umesoma mpaka darasa ngapi elimu yako?
Mimi sikufanikiwa kusoma baba. Nimeishia darasa la tatu. Baada ya wazazi wangu wote kufariki, nilishinda kuendelea na masomo, na huo ndio ukawa mwisho wa ndoto yangu ya kimasomo.
Wewe mwenyewe elimu ya msingi imekushinda. Umeishia darasa la tatu. Alafu unamsomesha mwanamke. Kumbuka Oscar, ulimsomesha mpaka form 4, nikakwambia muoe, ukasema haitoshi, namsomesha mpaka chuo. Sasa hebu jaribu kulinganisha mwenyewe elimu ya darasa la tatu na ya chuo ni sawa sana mbingu na ardhi, unyayo na utosi. Ilitakiwa kwanza ujipende wewe mwenyewe, afu ndipo umpende mwanamke. Ujijali wewe mwenyewe, afu ndipo umjali mwanamke. Vijana siku hizi wanasema hiyo sasa imekula kwako.
Pole Oscar.
Sistahili pole yako mama. Ni kweli nilisahau kujipenda mwenyewe.
Karibuni vijana.
Asante sana mzee.
Bwana Katavi, nafikiri ni muda mrefu sasa umepita Au ulivyofuatana na mshenga kwa ajili ya kuleta barua ya uchumba ya Oscar kwa ajili ya kumwoa binti yangu Margaret.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa sababu mshenga hayupo, amesafiri ameelekea Mererani na hatujui kwamba atarudi lini. Kwa hiyo nimeona bora niwaite wewe ukimwakilisha mshenga ili tuweze kuongea na bwana Oscar.
Sawa mzee, nakusikiliza.
Sasa hapa kuna taarifa kidogo, kuna barua imeletwa kwa ajili ya kumchumbia binti yetu Margaret.
Sasa hapo mzee, huoni kama hutendi haki?
Sio kama sitendi haki. Mimi sio kama ninaolewa. Sisi kazi yetu ni kupokea barua tu, na binti mwenyewe ndiye atachagua aolewe na mume yupi kati ya hao. Halafu mimi ndio nilikuwa naliwekea kipaumbele ile swala la haki, nilikuwa nikimsisitiza bwana Oscar, muoe Margaret, lakini yeye alishikilia tu msimamo wake wa kumsomesha.
Kutokana na uzito wa hili swala, namuomba Margaret aje akuthibitishie.
Kwa hiyo nataka uthibitisho.
Ndio.
Mke wangu, alete vizuri. Unajua nyinyi vijana wakati mwingine mnafanya mambo kwa kukurupuka tu. Unatakiwa unapofanya jambo lazima uangalie mbele. Lazima uangalie mbele, nini una sense. Bwana Katavi, nafikiri unaikumbuka vizuri hii bahasha.
Ndio naikumbuka.
Huo ndio uthibitisho. Margaret amechagua kuolewa na mchumba mwingine na sio Oscar. Kuna kila kitu kama mlivyotuletea ndicho mtachokikuta huko ndani. Pesa zenu zipo kama waweza kuhesabu.
Hapana Katavi, usihesabu.
Ah, Oscar, tusisuse pesa.
Baba, leo hii mnanirudishia pesa yangu shilingi 300,000. 300,000 kitu gani? Mangapi mimi nimefanya kwa ajili ya binti yenu Margaret? Hamna tafadhila. Nimelea ujauzito wake, nimemlea mwanaye pia, nimemsomesha yeye mwenyewe na mwanaye pia nimemsomesha. Leo hii fadhila yangu ni shilingi 300,000. Urudishie pesa yao twenzetu.
Mnasusa pesa. Kuna mambo matatu katika dunia hii hutakiwi kususa. Moja, la kwanza pesa, cha pili kula, ya tatu mapenzi. Unasusa. Mwishoni atakuja kususa kwenda chooni. Sasa mke wangu, kata nusu ya pesa hii kajipige shopping. Nyingine nanunua vyakula weka ndani. Hii ni mali ya mlevi, inaliwa na mgema. Ah, vijana wala.
Habari za saizi?
Pamela, nipo ukingoni rafiki yangu. Na laiti kama ningesikiza maneno yako, nisingefikia hapa nilipofikia.
Pole sana Oscar, nimesikia kila kitu alichokufanyia Margaret.
Margaret amenikataa. Margaret amenitupa. Amerudi chuoni, ameshinda atakuja kuniona hata kwa uongo.
Pole sana, japokuwa upo ukingoni, bado unayo nafasi na bado unalo kimbilio, na huu ndo wakati wa wewe kurekebisha makosa yako.
Kurekebisha siwezi, kwa sababu nimeshaanguka. Pamela, maji yakimwagika katu hayazoleki.
Hapana Oscar, wewe bado uko hai. Kubali kuungana na mimi, nikupeleke Ubopaloku ukaanzishe maisha mapya.
Habari zenu.
Salama.
Oscar, kuna mtu muhimu sana anataka kuonana na wewe.
Sawa Oscar, nenda kaonane naye.
Bwana Katavi, mimi sikuelewi kabisa. Unaambia umepiga simu na mtu muhimu kwangu. Ni mtu gani muhimu kwangu katika kipindi hiki kigumu katika maisha yangu?
Oscar, tumeshafika nyumbani kwa huyo mtu muhimu. Tumekaribishwa na wamesema kwamba anakuja. Hebu tusubiri.
Karibuni.
Asante.
Dada Elizabeth, ina maana ukwenda Lushoto?
Ndiyo kaka Oscar, sikuweza kwenda Lushoto kwa sababu uliniahidi utanifungulia duka na mimi nyumbani niishaaga, kwa hiyo sikuweza kurudi. Habari za siku nyingi.
Salama.
Si salama kaka Oscar, najua kila kitu kilichokukuta.
Oscar, kwa ufupi ulipomfukuza dada Elizabeth alikutana na mimi. Na mimi ndio niliyomsaidia kupata kazi ya hudumu wa baa. Sasa dada Elizabeth, hebu eleza kwa ufupi ili aweze kutuelewa.
Ni kweli kaka Oscar, nafanya kazi baa. Nimemuona mchumba wako Margaret akiwa na mwanaume mwingine na inavyosemekana ni mwalimu mwenzake. Wamefikia kwenye nyumba ya wageni kwenye baa ninayofanyia kazi.
Margaret, tetere wangu ndege mnono, kwa nini unanifanyia hivi?
Oscar, hichi sio kipindi cha kumfikiria Margaret. Unatakiwa ujifikirie wewe mwenyewe ili uweze kujipanga upya.
Dada Elizabeth, kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani hilo kaka Oscar?
Da, nishamuua Margaret na siwezi kuukimbia mkono wa sheria. Margaret, naomba unisamehe. Nisingeweza kuvumilia kukuona naishi na mwanaume mwingine. Hata hivyo naona na mimi bora nije nikufate. Labda huko tunaweza tukaishi tu wawili bila kuwepo mwanaume mwingine wa kuweza kusumbua tena mapenzi yetu.
Oscar!
Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar! Oscar!